Watu wa tutam as if tutakula kiwanja. Everything William Ruto does, Talanta Stadium. Everything anasema Talanta Stadium.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Na vile niliwaambia msisikilize advice ya kila mtu juu ni mzee, pia wajinga uzeeka. Sasa mnaona mzee kama nani Atwoli huyu. E, ni Labor Day ya anapeleka siasa. Sasa hey. Watu kama hao wanafaa wanapelekwa ushago mahali kama huko Bungoma ama nini, wanakojolea mahindi wanazipatia mbolea.
Mungu usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu.
Na kukula pesa ya uzee. Mtu ameshazeeka bado anang'ang'ana na siasa. Kwani mtu ashekangi? Kila mtu tu huku ni tumbo lisiloshiba.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
In Kenya we have one mission. Three mission actually. Mission number one, Ruto must go. Mission number two, Ruto must go. Mission number three, Ruto must go.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Yaani kama wewe umeifanya kazi kwa serikali ya Moi, utuondoke. It is as simple as that. Una wasiwasi kama ulifanya kazi? Naona una wasiwasi karibu unataka kutoka kwa station.
Ama ni kama hata bado anafanya kazi.
Naona anainuka.
Huyu Caleb anakuanga comedian huyu. Huyu Caleb ni comedy, anafanya comedy pia.
Nashangaa bwana.
So the option is Ruto must go. So saa hii tumeamua na tumejitokeza, tutafanya kazi ya William Samoei Ruto Ondelo Jagot till 2027. We have only remained with 15 months to the next election. Kitu naweza omba William Samoei Ruto, tunajua unacheza rafu. Hata hii kitu ati mnachongwana na Gachagua, this is publicity.
Sonko ndio anafanya biashara yote, ameleta mafuta iko na sulfur ya 50 milligrams per kilo of sulfur. Wataalamu wameniambia
Uwanja wake kaingia.
Excessive sulfur in fuel will translate into sulfuric acid. Sulfuric acid will cause corrosion to the sleeve cylinder of the engine, to the piston and the rings, and the vehicles within 3 months will start having a slow knock.
Hello. Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Saizi ukiona Mkenya ana support two term, ujue ule ni direct beneficiary wa hii gava. Contractor, wheeler dealer, broker, blogger, family member, lazima mtu ana benefit directly.
Bwana William Ruto, kama kuna watu wanakudanganya, mimi ni Mjaluo, ni Wajaluo, hakuna kura watapiga. William Ruto, nakwambia ukweli, yule Raila alikufa. Kama Raila ndiye alikuwa uhai na wako wanapiga. Sasa hii ndio watakudanganya ati broad based. Wewe unatumiwa bwana. Wewe kaa ukijua ya kwamba kura kama ni ya haki, William Samoei Ruto, wewe huwezi rudi kwa kiti.
Si mumeona pia Kasongo amekubali Linda Mwananchi led by Edwin Sifuna ni Mwecheche. Yeye alichukua ODM. Eh? Yeye alichukua ODM ndimu, akaachia ile chungwa, akaachia kina Edwin Sifuna.
Mbunge Otiende Amollo, si mnamjua yule lawyer kutoka ni MP kutoka kule Luo Nation, Amesema kwamba yeye na Ruth Odinga, dada yake Agwambo baba, walikanya Oburu na Gladys Wanga kutofukuza Sifuna kama Secretary General. Walimkanya lakini hawakusikia, waka insist, wakawambia mkitoa huyu kijana hii party mtaivuruga. Hawakusikia, ati huyu ni kijana mdogo tu, wacha atoke tuweke huyu mama.
Kuna mwenye yuko hapo sahii hata hakuna mwenye anamjua.
Sasa wewe ndio SG, anza kusoma, anajiita mheshimiwa mi. Nani huyo? Mumeona vile watu wanaingizwa kwa ofisi.
Edwin Sifuna alikwambia wakati waliweza kukufukuza kama SG wa chama ya ODM ndio mambo yako ilikuwa imeiva. Sasa mambo iliiva. Nilikwambia ndio mambo yako ive, lazima Kasongo akufukuze. Rigathi Gachagua alifukuzwa, mambo yake ikaiva. Wewe umefukuzwa, mambo yako imeiva. Saa hii mpaka Kasongo amekaa hivi akapiga hesabu akaona for the first time anasema ukweli kwa gazeti yake. Ati Sifuna is ahead of Natembeya, Matiang'i, Eugene Wamalwa kutafuta slot kwa meza na the United Opposition, because hii itakuwa kama 202 whereby Mount Kenya block ama the Gema block including Wakamba na watu wa Mount Kenya wanatoa mtu mmoja, watu wa pande ingine ya Western block pia watoe mtu mwingine, tupeleke mtu nyumbani. Na unajua wakati umeshikana hivyo inakuwa ni noma sana. Sifuna huko chonjo.
Mjuka sema one time. Sema one time bana. Sawa.
Sasa sahii wanalaumiana huko kule kwa Linda Ground, watu wanalaumiana, wanaambia si tuliwaambia, angalieni hii side yetu sahii hata ina power. Hiyo power Oburu yenye alikuwa anataka hiza sasa hakuna power, ilienda na Sifuna na Babu Owino na Orengo. Watu wanalaumiana huko sahii, lawama. Sisi hata hatutaki mlaumiane, hata mpigane mangumi, hiyo ni shauri yenu. Power ilienda na kina Babu Owino.
This is a very sad video, but it just re-emphasizes how bad governance is continuously affecting Kenyans. And it doesn't just start and end at the executive level, at the county level, at the members of parliament you elect, your MCAs, your governors, your senators that are supposed to be holding government accountable. When we say tunafagia wote, when we see such a scenario that happened in Narok South, that a woman, this is a mother, she is actually a vegetable vendor. I've actually had to do my due diligence. Ebu ona bridge alikuwa na cross. Na hiyo ndio bridge tu pekee anaweza tumia. She just slipped and she was carried away by the, and you know they have been having very heavy rains across the country. Na hivyo tu ndivyo maisha ya huyu mama na huyu kijana imeenda tu hivyo, because leaders of that county have just been neglectful enough not to provide their people with proper infrastructure that can sustain them during very heavy rains like the ones that we're experiencing right now. So even as much as you're saying Ruto must go, look at your governors, your senators, your members of parliament, and your MCAs.
Riggy G, Matiang'i.
Matiang'i. Matiang'i. Very sober leadership. Watu wanasemanga stories za River Yala. But hiyo basi tuta blame watu kutoka time ya Moi, time ya Abraham Lincoln.
We wadaku, sijui nani ameomba kama mimi Rigathi Gachagua win hiyo kesi. Mimi naombea Rigathi Gachagua a win. Mimi hii namsupport a win, yani asi lose, a win hiyo kesi na wamweke kwa ballot paper. Chama yake ni ya DCP, asimame president. Tutakuwa na simba ngapi? Simba mbili, UDA na DCP.
Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano, anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo, tunasikiza, anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza. Sasa hiyo akili mimi sina.
Uninyunyuzie maji.
Sasa ngoja, mimi kwa maoni yangu, Sifuna, Babu Owino, sijui Kalonzo Musyoka, sijui ni akina nani wanataka kuharibu kura za 2027. Sifuna angetulia. Tumpe kura 2032. Hata mimi naweza kukampenia Sifuna mbaya mbofu. 2032 naweza kusimama na Sifuna. Nikasema Sifuna must. Sifuna must. Unaona? Hii 2032 wakae watulie venye Babu Owino alisema watajaribu 2032. Hii 2027 wakae watulie. Simba ikue ngapi? Mbili.
Mimi namuelewa sana. Lakini uongo. That man lies without blinking.
Amekuangalia tu namna hiyo anakudanganya.
Kasongo mbona wewe.
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike, achukue.
Ama ni ile tochi ya Jirongo. Ha? Tochi ya Jirongo inakondesha jamaa. Jamaa wetu bado amekonda. Ai, patia yeye vitamins bana. Ama ile torch bado imewaka. Haijazima, itazima. Halo. Ogopa Watiriki. Nilisikia uogopa Watiriki, I tell you.
Mnatumia Sifuna mtu fulani hapa ati atakuja kusimama senator called Jalango. And Sifuna answers Jalango by telling him, by the way, I'm not coming to you, I'm coming for your boss. I'm coming for the guy who sent you. He's sending a message ati wewe ndio umetumwa. We kaa hapa koja. I'm going for your boss. That's the message he's sending. I'm going for your boss, I'm going to deal with your boss, and I'm going to show your boss I'm bigger than these shenanigans that you're sending my way.
The mission in 2027 is not to make Sifuna senator. The mission in 2027 is to rescue our country. Whatever it takes, Trevor, if it takes Sifuna losing the Senate of Nairobi to kick William Ruto out and make him a one-term president, so be it.
Alafu Kenyans, Wajackoyah alienda wapi? Jamaa alikuja na mbwembwe mingi, akajulikana kila place, akapata supporters, then after election all of a sudden jamaa akadisappear. Ama aliingia broad based government na akanyamaza, ama atakuja 2027 ikikaribia. Huyu jamaa alienda wapi by the way?
Nekuseu mno. Aiye. Sasa nitaanza na Injili. Mimi pia niko na kanisa yangu. Bangi, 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 bangi.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa useme.
Lakini sisi tunajua tu penye Atwoli yako hapo hakuna ushindi. Ati Atwoli aseme two term, akuja aseme mimi ni mtu ya choko, mimi ni mtu ya choko KANU, hapo hakuna ushindi eh? Penye Atwoli yako, penye Mudavadi yako, hapo hakunanga ushindi.
Two term! Two term! Two term! Two term!
Huyu jamaa huyu anafaa aende ushago kuwe mkulima bana. Aende ushago kuwe mkulima.
Mama.
Huyu anaambia nini watu sasa huyu? Na watu wakizeekanga watakuwa ni wanafikirianga aje?
Kwenye uwanja wake kaingia.
Hakunanga hata akili kabisa, hata ile ya kuzaliwa naye ikuwe imekuwa imekoma.
So mkutano wa Labor Day ikakuwa ni ya two term. Eh? Ndio kwa maana hungeona senator wa Vihiga kwa mkutano kama hiyo ya upuzi. Huwezi ona Osotsi kwa mkutano ya upuzi.
Kasongo mbona wewe.
Kasongo!